Ayoma TV, uhali gani? Leo tena bwana, kama unavyoweza kuona pembeni yangu nipo na gwiji fundi wa mpira wanamuita Amunike. Bwana, historia fupi kuhusu Amunike ni kwamba aliwahi kutabiri matokeo ya mnyama na yakatoka vile vile kama yalivyo, na leo hii ana magoli ambayo anaenda kumshindilia Dodoma Jiji. Kwanza habari yako Amunike?
Nzuri sana, namshukuru Mungu.
Bwana, leo hii Dodoma Jiji mnaenda kuonana naye tena, mnapaita lupaso hapa. Ngapi? Yaani hamna ngapi yani leo?
Kama kawaida tunavyokuwa tunashindana Simba kuchukua ubingwa kwa mara tano mfululizo, tukiangalia na Yanga ambaye yuko juu ana magoli 29, Simba ana magoli 19. Sasa unaposhindana na mtu si tu point hata na magoli. Kwa hiyo Simba tunataka tushinde kwa point na magoli mengi. Kwa hiyo ningependa kama tungeshinda kuanzia goli 2 hadi 6 hapo katikati. Lakini nitafurahi zaidi pia kama ataanza Tadeo Lwanga au akatokea benchi kama warm up ili kujiandaa na mechi ya kombe la shirikisho.
Naam kabisa. Kwa nini Tadeo ikiwa mna wachezaji wengi na tumeona urejeo wa Mzamiru pale kwenda kufukia kwenye yale mashimo ambayo yaliachwa na Jonas Jari Mkude ambaye anasumbuliwa na majeruhi ya siku za hivi karibuni. Tadeo Lwanga, una nini unachokiona kwake?
Tadeo Lwanga ni stopa mkata umeme ambaye baada ya kuumia kwa mechi ya Jwaneng Galaxy ilionekana ni tunaanza kuona madhaifu ya Joash Onyango, mara ameumia umia, mara anapitwa kwa spidi, ni kwa sababu ya kukosa mtu wa katikati mwenye nguvu nyingi sana na kusaidia. Na ndio maana Tadeo Lwanga mara nyingi akicheza basi zinakuwa faulu nyingi kwa kusababisha yeye ni faulu nzuri za kukaba kwa kutumia akili. Kwa hiyo ningependa kama Tadeo Lwanga akirudi basi atasaidia pale kiungo katikati. Tukiangalia pia nani anaumwa, Jonas Mkude, Rally Bwalya hajakaa sawa, Sadio Kanouté hatujapewa taarifa zake kwamba anaendeleaje. Lakini pia kuna communication nzuri sana kati ya Mzamiru Yassin pamoja na Tadeo Lwanga. Hata kwenye kombe la Klabu Bingwa Afrika iliyopita tuliwaona kwenye vikosi vya wiki walikuwa wanaingia kwa ushirikiano. Mzamiru Yassin box to box midfielder, anaweza kukaba, anaweza kushambulia, anaweza kupiga pasi za mwisho na kurudi kusaidia mabeki kama Tadeo Lwanga alivyo. Anapiga pasi fupi akiwa na kiungo mwenzake mwepesi.
Na pengine leo hii mnaenda kukabiliana na Dodoma Jiji na tayari mtani ametoka kumpasua mtu jana tu hapo Geita Gold na kurudi nyumbani na alama tatu. Anazidi kutanua mbawa kwenye uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine hii aweke kwenye pressure, na ukiwa kama pengine moja kati ya washabiki mahiri kabisa ndani ya Msimbazi, nini unaona kati yenu na mtani pengine inaweza ikaleta chachu kwenu ya kuwapa ushindi ama inaweza ikawadidimiza?
Ni zamani sana ambapo mtani ilikuwa yeye anashinda zaidi mechi nyingi raundi ya pili. Lakini tunavyoangalia ubora wa ligi yetu sasa hivi hata anayeshuka daraja pia analipwa. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa ngumu sana. Simba imekamilika kila idara, kuna wachezaji wawili wawili wazuri sana. Kwa maana ukitoa geti unaweka geti. Tofauti na mtani ambao unaweza ukatoa mlango ukaweka pazia. Kimsingi ni kwamba lazima ishinde Simba mechi ya leo ili kupunguza gap la point.
Na pengine kuelekea kushinda mchezo wa leo, ni mchezaji gani ama wachezaji gani ambao umekuwa ukiwahusudu sana na unatumaini leo hii wakiwepo kazini wanaweza wakaiweka furaha inapostahili kwa wanamsimbazi?
Kwanza itakuwa ni warm up kwa maana ya game inayokuja ya kombe la shirikisho Africa Confederation Cup. Kwa hiyo natarajia kocha apange kikosi ambacho hata kama atafanya substitution basi wale ni wale ambao wataanza kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama Bernard Morrison akianza akampumzisha Peter Banda, au Peter Banda akaanza akampumzisha Bernard Morrison akiwa na Sakho pamoja na John Bocco, tunaita PCB kwa maana Bocco, Sakho na Chama. Locomotive Feintman yupo pale anapiga pasi za mwisho, pasi za chini, anakimbia. Ina Musudu naye pia Chama kwa tangu amerudi mechi 7 magoli 6, assist 4, amefanya mengi kwa siku hizi chache. Kwa hiyo natarajia Chama msaada wake itakuwa vizuri kwa Sakho kufunga, kwa Bocco kufunga au Kagere kufunga kama ataanza, au Peter Banda kufunga au kuassist.
Na matokeo ya leo ya Msimbazi, chama lenu wana Simba, pengine kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni kesho, ushindi wa leo, matokeo ya leo, sijui itakuwaje hapo baadaye, lakini unaelekeza wapi matokeo haya? Wanakutazama hivi sasa.
Milioni zaidi ya 60 na kitu ya Watanzania Ni watu wanaotembea ndani na nje ya nchi, hata uwanjani wanaoangalia mpira kama mashabiki wote, wanaume kwa wanawake, wote tumezaliwa na wanawake. Kwa mama atabaki kuwa mama. Kama tutashinda itakuwa ni zawadi kwa kama tutashinda mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji, basi itakuwa ni zawadi kwa wazazi wetu wa kike.
Kabisa. Na una nini cha kuwaeleza hivi sasa? Una nini cha kuwaambia?
Akina mama naambia waendelee kupambana kwa ajili yetu sisi watoto wao waliotuzaa, lakini pia wazidi kutuombea tuzidi kusonga mbele. Amen.
Naam, shukrani.
Asante sana.